Leo nataka niombe na wewe ambaye unaumwa. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi ya 103 na ule mstari wa 3. Anasema hivi, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yanakuja katika maisha ya mtu kwa ajili ya kuhakikisha anaharakisha kwenda kaburini. Hilo ndio lengo la magonjwa. Na magonjwa yanatoka kwa shetani. Yako magonjwa ya kurithi, yako magonjwa yanayotokana na maisha ya dhambi, yako magonjwa ambayo umeonewa na adui. Nina uhakika Mungu akisha kusamehe anakuponya. Na ninajua anaenda kukuponya. Ni wakati ambao natamani leo kuomba na wagonjwa popote mlipo katika ulimwengu huu. We ambaye unaumwa kisukari, kansa, ukimwi, we ambaye unaumwa UTI sugu, magonjwa ya zinaa, malaria sugu, Bwana anaenda kukuponya. Akikusamehe anakuponya. Akikusamehe anakuponya. Ukisoma kitabu cha Isaya ile 53:5 anasema, kwa kupigwa kwa Yesu tulipokea uponyaji. Magonjwa yanakuja kuharakisha mauti yako. Nataka niombe na wamama ambao ni watu wazima ambao mna matatizo ya miguu yenu inawaka moto. We ambaye una pressure, umefiwa sana na watu, Bwana anakusamehe na kukuponya leo. Baba, katika jina la Yesu natamka uzima. Wewe ni Bwana wa uzima, kwako hakuna lisilowezekana. Ninaamuru kisukari uondoke ndani ya mwanamke na mwanaume huyu. Ninaamuru ukimwi uondoke ndani ya mwanamke na mwanaume huyu. Ninakataa magonjwa ya kansa katika jina la Yesu. Mapepo ya masikio, magonjwa ya masikio, magonjwa ya meno, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya vidonda vya tumbo, ulcers sugu, magonjwa ya masikio, magonjwa ya macho, magonjwa ya miguu kufa ganzi, kichwa kisichopona, tumbo la uzazi, uvimbe kwenye kizazi, goita, kwa jina la Yesu hauna nafasi. Natamka uponyaji kuanzia utosi mpaka unyayo. Magonjwa ya kuchanganyikiwa na akili, toka ndani yao kwa jina la Yesu. Naachilia neema yako Mungu. Nimekemea kila pumu, nimekemea kila ukimwi wa kipepo, nimekemea kila kisukari, nimekemea kila uvimbe ambazo zitokani na Mungu katika jina la Yesu. Ajali, mapepo ya ajali, kila dhoruba, uvamizi kwenye ndoto, mapepo mahaba, toka ndani yao kwa jina la Yesu. Nimekataa kila uharibifu kupitia magonjwa. Stroke hauna nafasi, presha ya kushuka, presha ya kupanda, magonjwa ya ini, magonjwa ya figo, toka kwa jina la Yesu. Allergy, katika jina la Yesu hauna nafasi, toka ndani ya huo mwili. Ninatamka uponyaji kuanzia utosi mpaka unyayo. Naachilia moto kwenye mifupa, naachilia moto kwenye nyama, naachilia moto kwenye damu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Nimekataa kila magonjwa ya nyama za pua, magonjwa ya meno, magonjwa ya masikio, toka ndani yao kwa jina la Yesu. Hauna nafasi. Magonjwa ya goita, magonjwa ya kutokusikia, toka kifua kikuu katika jina la Yesu, uwe mzima. Wewe ambaye umesikiliza maombi haya, nina uhakika Mungu amekuponya. Nina uhakika Mungu amekusaidia. Nina uhakika Mungu amekutetea. Usikate tamaa. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe la kiroho. Inuka na utembee. Yesu amekuponya leo. Katika jina la Yesu nimeomba. Shalom, shalom. Usiache tena kusikiliza kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.